DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, leo namshukuru Mwenyezi Mungu kuona nimebahatika kuingia kwenye mtandao ili nipate kutoa kamada kadogo tu katakaoweza kukuzindua na kukuelekeza na kukuonesha hali halisi ya Mtume Muhammad na Bwana Yesu kulingana na ujumbe waliokuja nayo. Kuna ndugu zetu ambao si Waislamu wanadai usiku na mchana kwamba sheria ya Mtume Muhammad ni kali kuliko ile aliyekuja nayo Yesu, ikiwa na maana kwamba Qur'ani ni sheria kali sana, sheria ngumu sana kuliko ile aliyekuja nayo Bwana Yesu. Watu wanazungumza hivyo ili kutaka kudhoofisha thamani ya ujumbe wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Lakini hicho nikafikiria kwamba acha niwatoe watu katika fikra potovu kama hiyo. Sheria ya Mtume Muhammad na ya Bwana Yesu, kipi ambacho kinaweza kuwa ni sheria kali tena ngumu zaidi kwa kila mmoja kutokana na umati wake? Lakini ni fikra tu ambazo watu wanaongea, lakini uthibitisho bayana kwamba Mtume Muhammad kwa sheria yake aliyokuja nayo, yani Qur'an, ni sheria ngumu zaidi ya sheria ya Yesu. Ushahidi huo huwezi ukaupata. Soma Qur'an nzima, soma hadithi kama zote, huwezi ukakuta maneno ya Bwana Mtume Muhammad, sheria aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad ni ngumu, ni sheria kali kama aliyokuja nayo Bwana Yesu. Lakini kiufupi ufupi, nataka mimi nithibitishe kati ya Mtume Muhammad na Bwana Yesu mwenye sheria ngumu kali ni nani? Lakini sisi kama Waislamu hilo halituchukulie muda. Tunajua kabisa kwamba kabla ya Mtume Muhammad Bwana Yesu alimtangulia, na sheria aliyokuja nayo Bwana Yesu ilikuwa ngumu, tena ilikuwa kali kuliko sheria aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Natoa mfano mdogo tu ili kila mtu apate kunielewa na kufahamu kile ninachokusudia ni kitu gani. Tunaposoma 18:6 Mathayo, msikilize Bwana Yesu. Yesu amewakusanya wanafunzi wake, alafu akawaambia neno lenye kutisha zaidi. Akawaambia hivi, akitokea mtu ambaye anakuja kuwasumbua nyinyi wanafunzi wangu mnaoniamini mimi. Yesu akatoa sheria. Sheria gani ifuatwe? Akawaambia mumchukue mtu kama huyo, mumfungie jiwe kubwa katika shingo lake, alafu mkamtupe kwenye kilindi cha bahari, kilindi kizito, kilindi cha mbali, akiwa na jiwe kubwa la kusagia kwenye shingo lake. Hebu fikiria, kwa nini Bwana Yesu azungumzie neno hilo kwamba mtu ambaye anakuja kuwasumbua mumfunge jiwe, ili jiwe analokusudia afungwe mtu huyo kwenye shingo lake, atupwe kwenye kilindi kirefu. Anachokilenga Bwana Yesu ni nini? Ndugu zetu hapo wanafafanua kinyume kabisa, alafu ukimuuliza ufafanuzi wake unaotoa wapi, hawajui maskini. Lakini ufafanuzi wao unakuwa unapelekea kutaka kutengeneza maneno haya isije kaonekana kama Yesu ametoa sheria ya kuua. Lakini pamoja na ufafanuzi wao, tafsiri yao inakuwa haikamatiki, haikamatani kabisa, haiendi sawasawa na andiko hili. Lakini kwa ufafanuzi uliokuwa sahihi, ukisoma Kutoka 15:5, Mungu alikwisha mwambia Nabii Musa, akamuonesha kabisa kwamba jiwe kubwa asili yake linateremka mpaka chini ya bahari, kwa uzito wake linaikaa chini ya bahari. Yesu aliposema kwamba mumfungie jiwe kubwa kwenye shingo lake, alikuwa akimaanisha kwamba kwa uzito wa lile jiwe litamfanya mtu kumzamisha pasina kupanda juu, yaani hawezi pata pumzi ya kuweza kupumua. Alafu wewe fikiria, ikiwa jiwe litambana chini ya bahari bila kupata pumzi, atakuwa hai au atakuwa amekufa? Atakuwa amekufa, ndugu yangu. Kwa hiyo Yesu alipotoa amri hii kwamba mtu anayekuja kuwachokoza mumfungie jiwe mkamtupe baharini, alikuwa anatoa sheria na amri ya kuua. Alitoa sheria na amri ya kuua. Kwa hiyo Yesu Isidaiwi na ndugu zetu kwamba hakutoa amri ya kuua. Isidawi hivyo, kwa sababu ukidai hivyo itakuwa na maana kwamba Yesu unamzulia. Hii ni amri ya kuua, mwenye kuwachokoza auawe. Lakini kwa Mtume Muhammad kitu kama hicho hakuna. Msikilize Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma Qur'ani 2:109, Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wakitokea kuwasumbua, wakitokea kuwakera, basi muache, muwasamehe. Hiyo ni sheria ya Qur'an. Hakuna popote ambako Mtume Muhammad anatoa hiyo amri kwamba atakayetokea kuwachokoza mumchukue mumuue. Katika hadithi hupati, aya za Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho hupati. Lakini Qur'ani ilikuwa ikimwambia Bwana Mtume Muhammad asamehe. Sasa hapo unaweza ukafananisha kati ya vitu hivi viwili, kipi ambacho ni kigumu tena sheria ngumu katika jamii, kati ya hii ya Yesu ya kuua na hii ya Mtume Muhammad ya kusamehe. Lakini ndugu zetu ambako wanakimbilia ni hapa. Yesu anasema katika 5:24, atakayekupiga kwenye shavu la kulia mgeuzie la kushoto. Ndio akitaka kuonesha kama sheria ya Yesu ilikuwa ni kusamehe. Aliyekwambia hivyo nani? Kama ingelikuwa ni kusamehe, kwa nini pale alipowaambia wanafunzi wake kwamba atakayekuja kuwachokoza nyinyi mnayeniamini mimi mumgeuzie tena huku, au mumwache aende zake, au mumwepuke? Kwa nini hakusema hivyo ikiwa alitoa amri ya kusamehe? Lakini kwa kuwa Yesu hakukusudia msamaha, ndio maana ametoa amri kwamba mwenye anawachokoza mumkamate, mumuue, mumtupe maji afie humo. Sio hilo tu, ukisoma katika 15 Mathayo kuanzia aya ya 4, anasema mwenye kudharau mama na baba, sheria inasema auawe. Huyo ni Yesu. Yaani ukimwona mtu anadharau baba yake ima mama yake, auawe. Swali nakuja kwa ndugu zetu wa Kristo, hakuna watoto wenye kuwadharau wa baba zao na wa mama zao? Wako wengi. Kwa mujibu wa Yesu, mtoto huyo auawe. Je, Wakristo watoto wao wanawaua? Wanapokuwa wanawadharau wanawaua? Yesu ametoa amri kwamba wauawe, lakini swali, mnawaua? Wakristo hawaui watoto wao, hawawaui. Hawawaui watoto wao wenye kuwa na dharau kwa wazazi wao. Wanachokifanya Wakristo ni nini? Ni ushauri wa wazazi unaendelea, muongozo wa wazazi unaendelea katika kuwashauri watoto ili wasije wakatokea kukuwa na hii hali, hii tabia isije ikakomaa, isije kuwa kubwa kabisa katika kuwadharau wazazi. Wanaoshauri. Lakini hiyo kuwashauri watoto ili wasizidi kuwadharau wazazi wao si sheria kutoka kwa Yesu, kwa sababu sheria kutoka kwa Yesu haikukuwa hii, ilikuwa ni ya kuua, 15:4 Mathayo. Lakini hii ya kuwashauri watoto, kuwaombea dua wasikomai na tabia ya kuwadharau wazazi imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad peke yake. Ukisoma Qur'ani 46:17 ndio Mungu anamwambia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtoto mwenye kuwadharau wazazi wake, anamdharau mama, anamdharau baba, wazazi wamuombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kumwongoza. Sheria laini, sheria laini safi ya kupendeza, eh? Na Wakristo dunia nzima hakuna Mkristo anayeua mtoto wake eti kwa sababu anamdharau, hakuna. Lakini wanawashauri na kuwapa mafundisho na kumwomba Mungu azidi kumwelekeza mtoto. Sheria hiyo walijifunza kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, hawakujifunza kwa Yesu, kwa sababu ukijifunza kwa Yesu inabidi mtoto mwenye kudharau amuue. Kama utajifunza kwa Yesu, ni kukuonesha kama sheria aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad ilikuwa laini, haikukuwa itikadi kali kama aliyokuja nayo Bwana Yesu. Ya Yesu ni kali kwa sababu ni kuua, lakini kwa Mtume Muhammad haikukuwa kuua. Ndio maana ndugu zetu, toweni fikra, mawazo, dhana ya kusema kwamba Bwana Mtume Muhammad Qur'ani aliyokuja nayo ni sheria kali kuliko Injili aliyokuja nayo Bwana Yesu, itakuwa ni kudanganyika. Aliyokuja nayo Bwana Yesu ni kali sana, yenye uzito kabisa kuja kwenye jamii, sio kama ile ya Mtume Muhammad. Lakini Mungu alipoona kama sheria aliyomtuma nayo Yesu ya Injili ya bila huruma, Mungu hakutaka iendelee katika umma wa leo.
Ndio sababu kamleta Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma Qur'ani 7:157, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad kwamba anamtuma dunia kwa watu wote ili aweze kurahisisha, kulainisha sheria zilizokuwa ngumu za zamani na kuleta sheria laini katika jamii, katika umma wa leo. Na anakuja kuondoa minyororo na sheria ngumu zilizokuwa kabla yake, anakuja kutuletea ulaini. Ndio sababu sheria ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni ulainifu mkubwa sana kuweza kutia uwepesi wa sheria, watu wajikute wanakuwa na ule uwepesi. Kiufupi ni kwamba ndugu zangu, hicho ndicho nilitaka muweze kufahamu. Acheni dhana kwamba Qur'ani ni sheria kali, sheria ngumu, ni kudanganyika. Injili ni sheria kali tena ngumu sana ambazo Wakristo hawawezi kutekeleza katika umma wa leo. Ni mpaka wafate sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Hata kama watajifanya kukataa Qur'ani, lakini watafuata sheria Mtume ya kusamehe na kumwongoza mtoto ili asiendelee kuwa mkosa adabu kwa wazazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?